Umezionaje performance au viwango vya timu zote mbili, Simba na Yanga?
Asante. Kwa kweli Simba na Yanga, kwanza nikiri kwamba zote zinashiriki michuano hii mikubwa kabisa ya Afrika. Yanga wakishiriki michuano hii mikubwa zaidi ambayo ni
Ligi ya Mabingwa.
ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo huo Simba akishiriki kombe la shirikisho. Kiukweli ni kwamba timu zote kwa mwaka huu si msimu mzuri kwao, kwa sababu zina makosa mengi zinafanya na zina udhaifu fulani zimeuonyesha ukilinganisha na miaka iliyopita. Tukianzia kwa upande wa Dar es Salaam Young African anayeshiriki hii ligi ya mabingwa Afrika, ni kwamba hadi sasa hivi amecheza mechi tatu, ana alama moja. Lakini ukiangalia vizuri, mchezo ule wa kwanza alifungwa kutokana na makosa ya mabeki, kama vile vile kwenye mchezo wa pili, na hata mchezo wa tatu vile vile alifungwa goli moja kutokana na makosa ya beki, na alikuwa karibu afungwa goli la pili kwa makosa yale yale. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ameshuka kiwango. Ameshuka kiwango, kwa hiyo kwa maana kwenye backline, lakini hata kwenye ushambuliaji. Hata kwenye ushambuliaji unaona kabisa nafasi zile ambazo ni za wazi au zile nusu nafasi za kuweza kuzitumia kwa ajili ya kulazimisha magoli hazitumiki kama vilivyo. Aidha vile vile wale viungo wao washambuliaji sio kama wale ambao tulizoea, yani hawachezi ile ya moja kwa moja. Wanazunguka mno. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna shida kubwa kwenye hili eneo. Lakini kitendo cha kuwa na mwalimu mpya mgeni Said Ramovic, nadhani hili pia ni tatizo jingine, kwa sababu anahitaji kuingiza vitu vyake ili vizoeleke ndio aanze kucheza kama timu. Kwa sasa hivi anapambana, inaonekana ni mwalimu mzuri na ni mkali sana kwa huko baadaye, lakini sasa hivi bado. Kwa hiyo sasa tukiongelea hali ilivyo sasa hivi, pamoja na huo udhaifu nilionyesha, kimahesabu na kitakwimu bado, pamoja na kwamba Yanga ana pointi moja lakini amebakisha michezo mitatu, bado ana uwezo wa kufuzu. Ana uwezo wa kufuzu kwa vipi? Kwa sasa hivi huyu Al Hilal ana pointi 9, alama 9 katika michezo yote mitatu, akifuatiwa na USM Alger ambaye watu wote wanajua kwamba ana alama 4, lakini vile vile huyu TP Mazembe anazo alama 2 na Yanga anayo alama 1. Sasa kwa nini anaweza akafuzu? Ikitokea mechi ijayo, maana anacheza na TP Mazembe uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, akashinda, maana anakuwa na alama 4. Akishakuwa na alama 4, vile vile Al Hilal akishinda kule kwao, maana anachezea nyumbani Al Hilal, ina maana anakuwa na alama 12. Kwa hiyo huyu nani naye anakuwa na alama 4 sasa, USM Alger anakuwa na alama 4. Kwa hiyo wanakuwa wote wawili wana alama 4, bado michezo miwili, yule wa 12 kafuzu tena kafuzu kama mshindi wa kwanza, na Mazembe atakuwa na alama 2. Mechi inayofuata sasa atakwenda kupambana na Al Hilal kule kwao. Al Hilal kwa kuwa ameshinda katika sayansi ya kawaida ya mpira, kwa kocha yoyote mwenye malengo makubwa, kwa sababu robo finali zinakuja, hana tena cha kupoteza wala kuumiza wachezaji wake. Wachezaji muhimu watapumzika, watacheza wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo maana yake hiyo inaipa Yanga nafasi ya kuondoka na alama 3. Ukizingatia Al Hilal sio timu ya kutisha sana, lakini inacheza kwa malengo na bahati pia. Kwa hiyo akichukua hizo alama 3 anakuwa na alama 7. Yule Al Hilal anabaki na alama 12. Huku sasa Mazembe naye anakuja anamfunga USM Alger, anakuwa na alama 5. Kwa hiyo Yanga anakuwa na 7. Mchezo wa mwisho Yanga anacheza Taifa na USM Alger. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ni do or die. Akishinda hiyo mechi ni moja kwa moja ana pointi 10. Huyu Mazembe akishinda kule atakuwa na pointi 8. Sijui umenielewa. Au hata kama USM Alger sasa hivi atashinda akiwa na pointi 7, Mazembe akabaki na 2, wakicheza Taifa wote wakiwa na 7, advantage ya Yanga iko Taifa. Kwa hiyo akicheza Taifa akishinda, biashara hiyo imefanya nini? Imeenda, ameisha, anakuwa na pointi 10 na watu wanashangaa anaingia robo. Na akishaingia robo, kwa sababu ametoka ku struggle, hawezi tena akaishia robo, lazima atasonga mbele. Kwa hiyo ndio hesabu ambazo watu wengi wanadhani, wale wanaofikiria kwa mazoea wanadhani Yanga ameshatoka. Yanga hajatoka, nafasi yake ni ile ile. Kwa sababu tangu anaanza nafasi yake ni ile ile ya kuweza kufuzu, na hata leo haijafutika bado. Nafasi hiyo baada ya mechi na TP Mazembe ndio inaweza ikatafsiriwa sasa kwamba ipoje. Ama katika upande wa Simba ni kama tu ilivyo kwa Yanga. Timu zote tatu za juu Zina pointi 6 na moja haina pointi. Hata ile ambayo haina pointi ina uwezo wa kufuzu, kwa sababu ikishinda mechi zake zote itakuwa na pointi 9. Na ili iwe na pointi 9, ina maana hawa wawili lazima iwafunge hawa wenye 6-6, ina maana mmoja lazima imsimamishe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa Simba sasa hivi ina pointi 6. Ina maana kwamba ikienda nje kule inatakiwa ishinde au idraw, alafu ikija hapa ndani mechi yake ya mwisho ishinde iwe na 9, alafu mechi ya mwisho iwe draw au hata kushinda ili iwe na 10 au 11. Kwa hiyo ninachotaka kuhitimisha ni kwamba timu zote zina nafasi sawa ya kushinda, timu zote zina nafasi sawa ya kutolewa. Kinachotegemea ni matokeo ya sasa hivi. Na huu ndio mpira wa miguu duniani. Kama kila timu inashinda tu kama vile Old Man inavyofanya, then sasa huo sio mpira mzuri. Kwa sasa hivi washabiki na wapenzi wa Yanga wengi, hii draw ya juzi ya TP Mazembe ilikuwa na maana kubwa sana. Lakini maana yake ilizidi kuongezeka baada ya Al Hilal kushinda. Maana yake yule kajitenga, sasa hao watatu wanagombania nafasi moja. Ingawa hata yeye Al Hilal wale wanaosema kavuka, akifungwa mechi zote pia anabaki, haendi kwenye robo finali. Na hicho mtu akikwambia hicho hakiwezekani, kwa nini kisiwezekane? Na kishawahi kuwezekana katika mipira mingi. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba timu zote zina uwezo wa kufuzu kwenda robo finali, lakini tuambiane ukweli, zina kazi kubwa ya kujirekebisha kwenye mabenchi ya ufundi na kwenye vikosi, kwa sababu hazina ule ubora unaotakikana. Hazina ule ubora unaotakikana kwa mwaka huu kwa ajili ya kushiriki michezo ya kimataifa. Na ndio maana hata kwenye ligi unaziona kama zina struggle sana, kwa sababu unakuta zimekutwa ule ubora na timu nyingi. Kwa mfano kama Yanga, ule morali pia umepungua. Kwa hiyo kuna maeneo wasipoyaboresha, ina maana kwamba tatizo linazidi kuwa kubwa. Lakini wakiboresha wachezaji wawili tu, kwa mtizamo wangu mimi binafsi, wakiboresha wachezaji wawili tu wamemaliza. Mchezaji wa kwanza ni striker mwingine wa kuaminika, awe wa ndani au wa nje. Alafu eneo jingine ambalo Yanga lazima aboreshe ni beki ya kati, kwa sababu beki ya kati pale wanao mabeki wao watatu, lakini makosa sasa yameongezeka, yamezidi kuwa mengi. Ni sana upande wa Simba. Kwa upande wa Simba ndio kabisa zile beki zote mbili za katikati zamefanya makosa mengi sana. Laiti wangekuwa kwenye mashindano kama haya ya klabu bingwa ya ligi ya mabingwa Afrika, labda wangekuwa labda washatoka muda mrefu. Kwa hiyo wakiyaboresha wale pia kwa sababu progression yao kutoka katikati kwenda mbele iko vizuri, lakini kwenye kumalizia na wenyewe hawana mtu kabisa kama ile Yanga ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wa Tanzania sasa hivi kuondoa tofauti zetu, tuhakikishe hizi timu zote mbili zinashinda kwa kuzishangilia na dua. Kwa kuzishangilia na dua, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakina kinachoshindikana, lakini juhudi zenu kwanza zitangulie ili kwa Mwenyezi Mungu kiwezekane. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilishia kitu ambacho nyie hamjaamua kukibadilisha. Ndio jambo kubwa ambalo leo nimeona nilizungumzie kama mdau wa michezo, kama mpenzi wa michezo wa siku nyingi, na kwa kweli michezo ni afya na inaongeza utulivu na amani katika nchi. Ndio maana hata timu zinapocheza unakuta hata Mheshimiwa Rais anakuwa kashatenga fedha. Kwa nini anatenga? Kwa sababu ashajua timu zinacheza. Kwa hiyo ina maana ni jambo la kitaifa. Jambo likishafanywa na rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake ni jambo letu wote wa Tanzania wote.
Maisha.